Yes bwana, moto unaendelea kuungua na ni time nyingine tena kwenda kukusogezea kile ambacho kinaendelea. Najua kwa mashabiki wa Simba ni swala la muda tu sasa hivi limesalia kwa ajili ya kwenda kuenjoy siku ya Simba Day, siku ambayo inaenda kufungua kilele chao cha furaha ama itaamua kubadilika na kuwa siku ya maumivu. By the way, moja kati ya moment ambazo watu wengi sana tunasubiria ni kuona Ali Saleh Kiba atafanya unyama gani kwenye kuperform pale kwa kuwa ndio main artist kwenye hilo tamasha la Simba Day. Ukitazama historia ya nyuma, Mbosso Khan Mshery alifanya unyama fulani vinoma sana kwenye tamasha lililopita, lakini pia sio Alikiba peke yake, kuna wasanii wengine ambao watasindikiza akiwemo Chino Kid ambaye pia msimu jana na yeye pia aliweza kufanya unyama wake. So kuna namna mambo yanakuwa ni mengi na muda ni mchache, lakini nimeona pia Ahmed Ally akitangaza surprise kibao sana ambazo ataweza kuzifanya kwenye tamasha hili la Simba Day. Moja kati ya surprise ambayo amesema ni kwamba atamtumia mtu wa kuhakikisha unyama fulani hivi anaweza kuibuka pale kimazingira fulani hivi ambayo ataendelea kunogesha ile tamasha la Simba Day. Nakumbuka kama nakumbuka vizuri, alitua kwa mara kwanza alitua na ngamia, mara ya pili alitua na paredi la watu kama la walinzi, afu akasimama kama general pale, ametupia unyama wake wa kijeshi jeshi fulani hivi, then tamasha lingine ndo akaja tu kawaida. So tunasubiria unyama mwingine ambao ametangaza kama atashuka na ungo na tayari ameshapata mtaalamu kwa ajili ya kwenda kukamilisha majaribio yote haya. Alisema siku ya leo ndo anafanya majaribio, ndio hatujaona, lakini tuna imani kuna unyama tayari ameshauandaa kwa ajili ya kuweza kukamilisha hiyo ishu yake ya utambulisho wa Simba Day. Kwa Simba Day yeye ndo anafanyaga kila kitu, amekuwa akitambulisha wachezaji, lakini pia kuhandle baadhi ya moment mbalimbali ambazo zimekuwa zikisherehesha tamasha hilo. So kwa upande wa Yanga tunamjua Bugatti haizi kupingika, yani Bugatti tunajua tena ndio yeye ambaye atahusika kwenye utambulisho wa wachezaji pia wa Yanga. Hatuwezi kujua kama kutakuwa na surprise nyingine, lakini mimi ni uhakika kabisa najua Haji Sunday Manara ndiye ambaye atahusika kwenye utambulisho wa wachezaji hawa wapya wa kikosi cha Dar es Young Africans. Kwa upande wa Simba, Ahmed amekuwa akifanya unyama wake na amekuwa akimaliza kila kitu kwenye kuhakikisha tamasha linanoga na vitu vingine kama hivyo. Though pia nimeona Ahmed ana promote sana mashabiki wa Simba kutupia uzi mwekundu. Kimtazamo unaweza kuona ni kawaida, lakini kibiashara kuna namna kama jezi fulani vya nyeupe pamoja na ile ya blue, kuna namna itaweza kukosa soko kwa madukani na watu wakaona kabisa bwana, jezi inauzika sana ni nyekundu, sasa tuinunue kwa wingi. Lakini kwa upande wa wananchi wao ukilinga hatufananishi, lakini tunaona tu kwa namna gani ambavyo Yanga wamekuwa na jicho la bunifu kwenye wakati ambao wanatangaza wachezaji wao, lakini pia hata kuendea majambo mbalimbali. Wamepromote jezi namba 6 na wamekuja kutangaza jezi zao tarehe 6 saa 6, lakini pia wamepromote pia kuhusiana na jezi ya njano ambayo imepokea mapokezi fulani hivi hasi, na tumeona ameweza kumkabidhi Dudu Baya Mamba 24. So Mamba 24 wote wanatakiwa wavae jezi ya njano na tutashuhudia Mamba 24 kwenye uwanja wa Uhuru pale. Ni mwendelezo pia wa promotion, so kuweza kumtumia mtu kama Dudu Baya kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya promotion, lakini pia wanaongeza idadi ya mashabiki kuelekea tamasha hilo. Kuna namna pia imekaa kimkakati sana, so kuna namna pia jicho la ubunifu linapaswa kuweza kuwepo kwenye idara kama hizi ili kuendelea kuongeza idadi ya mashabiki, lakini pia kuweza kuongeza mauzo ya jezi au bidhaa za klabu pale ambapo klabu inahitaji kuweza kufanya biashara. So tumeona pia kwa upande wa Yanga walimtumia yule dogo ambaye ni shabiki wa Simba ambaye anasema what a player, what a nini, amekuja kutumia kama slogan yao kwenye kutambulisha wachezaji, na sajili pia zimeenda zimeongeza engagement, lakini pia viewership pia imeweza kupanda. So kuna namna bunifu zimekuwa zikifanya unyama wake na kila mmoja amekuwa akihakikisha pia klabu yake inaendelea kufanya unyama wa aina yake. Hatusemi wafanane, ila tunasema bunifu zinapaswa kuweza kuonekana ili kuweza kuongeza idadi ya mauzo ya merchandise za timu mbalimbali ambazo zinahitaji mapato kwa ajili ya kuweza kujiendesha kila itwapo leo.